Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady. Naona bwana wameweza kumvaa mwanadada Hamisa Mobetto hapa kwa picha yake moja hapa ambayo wameweza kuizoom kweli kweli, alafu nakuja na kusema kwamba mwanadada huyu bwana ni mtumiaji maarufu wa vigodoro. Kupitia hii picha wameweza kuonesha hilo kwa kusema kwamba kuna vitu ambavyo haviendani kwenye mwili wake. Wakasema kitu kimoja ni mapaja, kwamba mapaja ya Hamisa bwana yanaonekana kuwa ni madogo sana ukilinganisha na wowowo ambalo analo. Unaona, so wakasema kwamba hicho ni kigodoro kabisa 100%. Unaona, sasa wameposti hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba dear ladies, pale ambapo mnaamua kuvaa haya mambo ya vigodoro, basi please make sure vigodoro vyenu vina match na mapaja pamoja na vimiguu. Haya bwana, sijui nyie mnasemaje jamani kuhusiana na hiki kitu kwamba ni je, Hamisa Mobetto aga anavaa kweli vigodoro au rahasha? Kwa sababu hapa kuna haya mambo ambayo anakinzana kuhusiana na Hamisa Mobetto. Kuna watu wanaamini kwamba Hamisa Mobetto bwana ni alifanya surgery ya kuongeza wowowo na nini shape likae vizuri, lakini kuna baadhi ya watu pia wanaamini Hamisa Mobetto bwana anavaa vigodoro. Kwa hiyo sasa kuna hao watu wa aina mbili wanao nani, lakini yeye mwenyewe anadai kwamba hajawahi kuvaa kigodoro na hajawahi kufanya surgery. So anadai kwamba hiyo ni shape yake OG, ni shape yake original na Juma Lokole alishagawahi kukutana naye, ana Hamisa Mobetto akamwambia Juma Lokole kwamba nishike ili uweze kwenda kuambia wenzako kwamba mimi si vaage vigodoro, na Juma Lokole kweli akashika na akakuta kweli ile kitu ni OG. Unaona, ni maneno ya Juma Lokole alishawahi kusema kwamba alikutana na Hamisa akamwambia hivyo, lakini vile vile alikuwepo na Maimartha. Maimartha akasema kwamba hapana, Juma Lokole, unajua kuna vigodoro ambavyo yani ukivivaa vinaendana na ngozi kila kitu, yani mtu akikushika hivi anaweza kazania hata ni ngozi yako, kumbe ni kigodoro. Kwa hiyo akasema kwamba kuna vigodoro ambavyo yani ukivivaa yani mtu hawezi kujua, unaona. Kwa hiyo Maimartha yeye akaamini kwamba Juma Lokole alipigwa kuambiwa na Hamisa Mobetto eti nishike ndo uweze kuamini kwamba mimi sivagi vigodoro. Lakini Maimartha akamwambia kwa sisi wanawake tunafahamu hivyo vigodoro vipo. Ni grade 1 kabisa, vigodoro grade 1 kabisa ambayo ukivaa yani mtu hawezi kufahamu kwamba this is kigodoro. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto yeye Team Zari waga wanasema kwamba uowo lake shape lake haliendani na nini na mapaja, yani mapaja yanaonekana ni madogo ukilinganisha na wowowo alilonalo. Paja linaonekana dogo ukilinganisha na wowowo alilonalo. So kama kwenye picha unaweza ukaona, lakini mimi binafsi naona kwa mbali vinaendana, lakini kwa mbali pia unaweza ukaona kama, lakini wapo wadada wa hivi, kwa sababu siamini kama mtu ukiwa na wowowo kubwa basi paja lako lazima liwe kubwa pia. Nope. Kuna wengine ambao unakuta na wowowo kubwa lakini ni mwembamba. Unaona, wowowo kubwa lakini mwembamba. Wapo wadada wa hivyo. So Hamisa Mobetto labda anaweza kuwa ni mmoja wao, so huwezi ukajua. Lakini Team Zari wanasema kwamba dear ladies, pale ambapo mnavaa vigodoro vyenu basi make sure kwamba vinaendana na mapaja pamoja na vimguu vyenu. Huyu hapa anasema kwamba da I say unanikumbusha kuhusiana na Dayo. Kile kimkoba pia feki ambacho alikuwa amekivaa. Unaona, kile kimkoba feki. Hii ni doi, sijui DOIR au sio? Ya, sijui natamkajwe DOIR, sijui Dayo, sijui doi. Haya bwana. Lakini huyu hapa anasema inanikumbusha kweli kweli kile kimkoba feki ambacho alikuwa amekivaa. Zari Nation hapa akaja akacheka kweli kweli. Yaani wanafurahi kweli kumcheka mwenzao. Huyu hapa anajiita Ngolimbala, Ngolimbo Maria amekuja na kusema kwamba kwa umeshaamua kabisa kuwa katika upande wa uzalishaji. Zari Nation umeshaamua kabisa kuwa upande wa uzalishaji. Huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana dada yake sasa hivi anaitafuta kwa tochi.
Kwamba ndo maana dada yake AAP sasa hivi anaitafuta kwa tochi. Sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba pale ambapo watu wanavaa mapampers na kuingia mtaani. Anasema kwamba sawa, tumekuelewa, tutakuwa tunafanya hivyo. Huyu anasema kwamba baby stop bwana, watu hatupendi udhalilishaji wa wanawake. Yaani kama ambavyo tu wanasemaga kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzako, au sio? Ya adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. So Hamisa Mobetto hapo unaona anachambwa na wanawake wenzake. Anachambwa na wanawake wenzake ambao walikuwa wanatakiwa wasapoti, waungane, wahakikishe kwamba wanafika mbali kwa kushirikiana. Lakini ndo hivyo sasa, ndo hivyo wanajichamba tena wenyewe na wanajua zile. Yaani hawasapotiani. Kumbe wanawake wenyewe wanakuwa wanajionea wivu. Kwa hiyo hata kufika mbali jamani inakuwa ni kasheshe kazi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wow, Pampers kama Pampers. Huyu hapa mwingine akaja akasema du, Hamisa Mobetto bwana inabidi kwamba Hamisa Mobetto anatembelea stiki za kujichokonolea jamani. Eti miguu zake utazania stiki zile za kwenye meno. Kwamba eti ndo miguu yake, kwa hiyo anatembelea hizo. Kitu ambacho du, haya bwana. Lakini wanawake acheni kujizalilisha bwana, acheni kujizalilisha. Mwanamke mwenzenu akifanikiwa au akiwakosea basi mjisamee, akifanikiwa apongezwe, au sio? Ya, lakini Zazi Boss Lady yeye hawa timu yake manake Hamisa Mobetto yeye hanaga zuri yani. Hanaga zuri, hanaga zuri hata moja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tumuulize Mwijaku kuhusiana na hiyo kitu kwa sababu yeye alisema anafahamu mpaka utamu wake. Eti tumuulize Mwijaku kuhusu miguu ya Hamisa Mobetto kwa sababu yeye alisema anafahamu mpaka utamu wake. Haya bwana. Huyu hapa kaja akasema ya inawezekana ikawa ni kweli kwa sababu hawezi kusema bure, itakuwa anazijua vizuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema hivi. Anasemaje huyu? Huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba da, ndio maana anaachwa na kila mwanaume kwa sababu kila ambacho kinaonekana kwenye mwili wake waga hawakikuti. Jamani. Haya bwana. Kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.